Karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Verse by Verse Bible Study. Tunamshukuru Mungu, leo ni Jumamosi nyingine njema ambayo Bwana amefanya, tunafurahia na kushangilia. Karibu Sister Rebecca.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine ya kujifunza neno lake. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, leo tunaenda kukimalizia sura ya 10 na tutaendelea pale tulipoishia. Kama ulikuwa bado ulikuwa hujatujoin katika masomo yaliyopita, unaweza kwenda kwenye YouTube channel yetu ambapo utakuta masomo yote yako kule. Kwa hiyo leo tutaenda kuangalia mstari wa 28 mpaka 48, ni mistari 20, na I hope tutaenda kumaliza siku ya leo, na ni kusudi langu tumalize. Kwa hiyo nimegawa katika sehemu mbili, mstari wa 28 mpaka wa 33, alafu 34 mpaka 48. Yeah, kwa hiyo tutaanza na sehemu ya kwanza. Na sorry, ni 28 mpaka 38, after 39 mpaka 48. So mstari wa 28 mpaka 38. Joyce, naipenda sauti yako, naomba soma.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine wala kumwendea. Lakini Mungu amenionya nisimwite mtu awaye yote mchafu wala najisi. Kwa sababu hiyo nalikuja nilipoitwa, nisikatae. Basi nawauliza, ni neno gani mliloniitia? Kornelio akasema, siku tatu zilizopita katika saa hii hii, yaani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani mwangu, nikamwona mtu amesimama mbele yangu mwenye nguo zing'arazo. Akasema, Kornelio,
Endelea.
akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu. Basi tuma watu kwenda Yafa, ukamwite Simon aitwaye Petro. Anakaa katika nyumba ya Simon mtengenezaji wa ngozi, karibu na pwani yake. Akija atasema nao. Mara nikatuma watu kwako, nawe umefanya vyema kuja. Basi sasa sisi sote tupo hapa mbele za Mungu tupate kuyasikiliza maneno yote ulioamriwa na Bwana. Amen.
Mpaka 38.
38. Oh. Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile alilopelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote likianzia Galilaya baada ya ubatizo aliohubiri Yohana. Habari ya Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu yake, akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Amen.
Amen.
Amen. Moderator, naomba uendelee.
Amen, amen. Jamani, karibuni. Kama kawaida yetu, taratibu wetu, tunanyoosha mikono, unashare kile ambacho Bwana ameweka kwenye moyo wako, na hii ni open forum, tunafundishana hapa, tunatiana moyo na kufundishana. Kwa hivyo ninaangalia hapa kwenye list yangu hapa, mpaka sasa sioni mtu. Naomba nikukaribishe Sister Rebecca uendelee, and then nafikiri watakuja baadaye as we go on. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Jamani, okay, mimi nilikuwa nasubiria wengine okay.
endelea.
Nataka niongee kidogo nini kwenye mstari wa 28 kwanza niache, nitaongea kidogo afu nitakuwa na nani narudi. Mstari wa 28, nani Petro bado alikuwa, yani inaonyesha kwamba Petro alikuwa anapambana na mawazo yake, yale mawazo yaliyobeba asili na utamaduni juu ya najis. Katika hayo mawazo, na hii nataka niongee kwa sisi peke yetu, yani kwa sisi, ngoja nimalizie tu kama imebeba nini.
Hiyo ilikuwa ni mawazo napambana nayo ya hiyo ya asili na utamaduni, lakini katika mstari wa 28 umebeba ufunuo unaoangazia yani, nini mada pana juu ya kujumuisha yani kuwajumuisha watu ndani ya imani ya Kristo. Sasa katika ndani ya imani ya Kristo, narudi yani, nikitoa mifano ndo nitaeleweka vizuri zaidi. Tunajua hakuna jipya juu ya jua whatever. Hivi vitu vilivyotendeka, kama Petro alikuwa anabishana na mawazo yake kwa ajili ya asili, hata sisi, nataka nitoe mfano huu ndo nitaeleweka vizuri. Tuna madhehebu mengi sana, na ndani ya madhehebu kuna watu kabisa wanajihesabia haki, they are doing well kushinda wengine, na wengine hawastahili. Nitatoa mfano and I'm sorry kama kuna mtu nitamkwaza. Unapoenda labda kwa Wakatoliki kwa muda wa kushiriki, kama wewe sio mwanamkatoliki uruhusiwi kushiriki. Hiyo ni sheria imewekwa na kanisa. Kwa hiyo you can see hivi vitu vimetendeka huko nyuma, lakini mpaka leo tunavyo. Wewe huwezi kunena kwa lugha, wewe ustahili. Kuna baadhi ya vitu vipo. Kwa hiyo na hii tunavyoona huyu Petro alivyokuwa anapambana na mawazo yake, lakini ndani ya ufunuo imejaa hii kwamba hata sisi, kwamba huyu ni Mungu, Mungu ni wa wote, ni Mungu wa mataifa. Hata Yesu alivyokuwa anahubiri Injili, alikuwa anahubiri kwa kila mtu, maskini, tajiri, kwa wanaompinga na wasiompinga. Kwa hiyo na sisi tukatoe yale mawazo ambayo yamesimama kwa mapokeo tulionayo, ile misingi iliyowekwa na kanisa. Ni mwanadamu alikaa na baraza lake wakaweka zile mikakati. Tujaribu kuangalia Kristo alifanya nini na wanafunzi wake. Amen. Hilo ndio mstari wa 28.
Amen.
Naomba niruhusu wengine, alafu mimi nitarudi tena.
Karibu Sister Kanana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asante Sister Jane kwa mchango wako huko, tunaendelea kujifunza kwa kweli. Mimi ningependa kuongelea huu mstari wa 30, Kornelio. Huu alikuwa ni mtu aina gani? Najua tumesoma kidogo last week na tumeelezewa kidogo nani background ya huyu mtu last week, lakini nilikuwa nataka kuongelea point hapo wameiacha kwenye hii version ya Kiswahili. Huyu mtu alikuwa anasema huyu mtu alikuwa anafanya na fast, he was fasting. Inasema kwenye English version inasema, inasoma New King James Version inasema hivi, So Cornelius said, 4 days ago I was fasting until this hour, and at the ninth hour I prayed in my house, and behold, a man stood before me in bright clothing. Imeachwa kitu hapo kwamba alikuwa anafunga, alikuwa ana fast. Tunaona kwa nini huyu mtu Mungu anaamua kutumia njia ili aweze kuongea naye, ni kwa sababu alikuwa diligently seeking the Lord, alikuwa anamtafuta Mungu. Kwa umuhimu wa kumtafuta Mungu, tunaona huyu mtu alikuwa amefunga, alikuwa amefunga, alikuwa anaomba. Kwa vitu hivi muhimu ambavyo vinaweza kusababisha mtu akaweza kupata majibu ambayo maombi ambayo amepeleka mbele za Mungu. Mungu amwachi mtu wake. Kama kuna mtu ambaye anamtafuta Mungu akiwa katika aina ya dhehebu yote tuliongelea hiyo last week, lakini nilikuwa nataka tu kuweka hii point hapo, wameacha kipoint cha kwamba alikuwa anafunga. Huyu mtu alikuwa anafunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Amen. Naomba Sister Rebecca uendelee.
Tunaruhusiwa kuchangia. Mimi nanyamazaga ili niachie wengine au
Okay, changia basi, haina shida. Changia pointi zako zote dada Jane, and then tutaona kama kuna mwingine tutaendelea naye. Kama hamna, Rebecca ataendelea.
Basi utakuwa unanistopisha, maana mimi napenda kuongea, mtanisamehe. Sawa. Aya, kwenye mstari wa ngapi wa nilikuwa nimeshia kwenye mstari wa 28. Kwenye mstari wa 29 kuna swali hapa amesema hivi, anauliza ni neno gani mlioniitia? Alitii, lakini alikuwa anataka kusikia kutoka kwa Kornelio, si ndio? Kornelio akaeleza vyote ambavyo tumesoma kule juu, nisingependa sana nipoteze muda, jinsi Mungu alivyomtokea na jinsi alivyompa maelekezo na jinsi Kornelio alivyotii yale maelekezo na akatenda kutokana na yale maelekezo aliyopewa na Mungu. Umeona eh? Na mpaka akatuma wale watu wakaenda mpaka kwa Petro. Sasa hapa kuna kitu kimoja kwamba Mungu anapoongea na wewe unatii. Mungu anapokupa maelekezo unayafanya, kwa sababu kuna muda mwingine tunapishana na majira yetu kwa kutotii na kutofanya, kwa sababu unaweza ukasema ndio Bwana nimetii, lakini umetenda? Maana kuna kukubali na kutenda.
Lakini sasa tusipotenda, tusipotii, kuna majira tunatofautiana. Kwa mfano Kornelio alivyosikia akasema nitafanya mwezi ujao au nitafanya muda fulani, kuna vitu angepishana navyo. Lakini kama unaona hapa jinsi Kornelio alivyopewa ile maelekezo na jinsi watu walivyofika kule, na Petro akapewa maono. Kwa ile tunaweza kusema ni coincidence, ni pale Mungu anapofanya kazi. Sasa tujiulize sisi, umepewa yale maelekezo hujatii, unafanya muda unaotaka wewe, na huyu mtu mwingine huku Mungu kamuonyesha, lakini mpaka pale wanaona wote wawili wanamthibitisha Mungu. Uthibitisho ndio ipo nitaka niongee. Petro ameona uthibitisho wa Mungu na Kornelio naye ameona uthibitisho wa Mungu. Kwa hiyo na sisi tukajifunze kwenye kutii na kutenda kile Mungu anachoongea na sisi kwa time ile, kwa sababu tusipofanya kwa time ile tunapishana na unapishana na gari la mshahara, sijui yani majira, let me put in that way. Alafu kingine tena ninakuja katika mstari wa ngapi? Wa nini? Wa 34, nitaongelea kidogo na nini na 35. Umeona? Bali kila taifa mtu amchaye hutenda haki na kukubaliwa na yeye. Hii yote inaonyesha jinsi Roho Mtakatifu anavyobadilisha ufahamu katika mataifa. Yani inaonyesha tu kwamba Mungu yeye hanaga upendeleo. Na sisi ikatuonyeshe kwamba Mungu hana upendeleo. Mimi napotaka kuongelea hii neno la Mungu hanaga upendeleo, sitobezi sana kwa Petro, nataka sisi wenyewe tukaone kwamba Mungu anaongea na mtu wa kijijini, Mungu anaongea na mtu wa mjini, Mungu anaongea na mtu sehemu yoyote. You can be here, lakini wewe pamoja na hizi facility ulizo nazo, elimu, anything you have, ukashindwa kuona zile nguvu za Mungu na ukashindwa kumjua Mungu, lakini mtu wa kijijini akakuongoza wewe. Kwa hii nayo ikatufundishe kwamba Mungu hana upendeleo, hajawahi kuweka sijui limitation, hajawahi kuweka kwamba kuna chaguo hili ndio linamfaa yeye, chaguo hili alimfanya. Mtu yoyote anayelipa gharama na kumtafuta na kumpenda Mungu waga anajidhihirisha kwake. Na hapa napo Petro ilikuwa ni kwake yeye kwamba something is new, kwamba alikuwa ameaminishwa kwamba yani kwa mataifa yao wao tu Wayahudi ndio wanatakiwa kustahili hiyo, lakini ameona jinsi Mungu alivyokuwa hana upendeleo. Kwa hiyo wapendwa, tusikae tu na kujiaminisha na kanisa ulilopo, tusikae tu na kujiaminisha kwa vile no, God is everywhere, na Mungu anamchagua mtu yoyote sehemu yoyote. Na kuja katika mstari wa 37, huu ambao ni kwa mimi nimeona ni kwamba ni habari njema inayokusudiwa kwa kila mtu, kukuza jumuiya iliyounganishwa na imani. Unajua kuna jumuiya nyingine zikaunganishwa na vitu vingi. Tunajua kuna jumuiya nyingi tu, lakini kila jumuiya imebeba kitu chake. Lakini hapa tunapoongelea mataifa na Mayahudi, mataifa ni mimi na wewe. Tunapoongelea wana Israeli walikuwa wanajiona wao ndio makabila 12 ambao Mungu aliwapromise. Lakini today mimi na wao kwa uzao wa Ibrahimu, kwa imani mimi ni uzao wa Ibrahimu. Mimi nimeunganishwa na jumuiya, nimeunganishwa na ukoo wa Ibrahimu kwa ajili ya imani. Nitakuja mstari wa 38. Mstari wa 38 mimi nimeona jinsi Roho Mtakatifu vile vile alikuwa akiweka muhuri wake wa kibali juu ya Kristo. Kwa hiyo kuna muda mwingine Roho Mtakatifu mwenyewe tu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hivi vitu kwa sababu unaona vyote ni nguvu alizokuwa anazunguka nazo huko akitenda kazi na kuponya watu. Tunajua Yesu alikuwa na nguvu zile. Sasa zile nguvu ametuachia, lakini hizi nguvu haziwezi kuwapo bila Roho Mtakatifu. Tumeona kwenye Matendo huko mwanzoni tulisoma kwamba kuna watu walikuwa wanafanya nini baada ya Roho Mtakatifu wakatenda miujiza yote walioitenda. Kwa hiyo mimi na wewe tuna kazi ya kupata, tunajua Roho Mtakatifu tunaye, lakini the more tunavyomtafuta Mungu, tunavyolipa gharama, ndivyo vile vitu vinafanya nini? Vinadhihirika, vile vitu vinathibitika, ndivyo watu watakavyosadiki. Kwa sababu kuna watu wana mioyo ya chuma, lakini tunapokuwa na zile nguvu, kila kitu kinafanya nini? Kinathibitika. Basi mimi naomba niishie hapo.
Amina, amina. Ubarikiwe sana dada Jeni. Karibu Sister Rebecca.
Amen, amen. Asanteni sana wapendwa kwa michango yenu mizuri.
Nitaenda kuongelea jinsi ambavyo vitu ambavyo mimi nimeviona. Kwanza huo mstari wa 28 unasema, akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine. Sister Jeni amezungumzia nani, lakini mimi engo yangu ambalo nimeiona hapa ni kwamba yes, panaweza kuwa na vitu ambavyo sisi tu tunaona si sawa, lakini neno la Mungu linatuambia lolote tunalolifanya tufanye kama vile tunafanya kwa Bwana, na ndio Petro alichokifanya yeye kwa namna yake. Kama angeachwa afuate njia yake, angeona bado sio sawa, lakini his conviction imekuja kwa sababu anajua kwamba whatever I do, I do it for the Lord. Na sisi vile vile unaweza kukuta saa nyingine unatakiwa usamehe, na kuna mahali kabisa unaona lakini hapa kusema ukweli huyu mtu kanionea. Na sisi wote tukija hapa tutakwambia kweli huyu mtu kakuonea, lakini when you are doing it, do it as if you are doing to the Lord. It's not that you are doing it kwa sababu nyingine yoyote, na utabarikiwa kwa kufanya hivyo. Na upo mstari katika Wakolosai 3 mstari wa 23 unasema, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo. Kwa hiyo ni utumishi huu, tunapofanya kitu chochote kwa Bwana, hata kama sisi we in our own way we wouldn't have done it. Na hapo ndipo palipo na thawabu kwamba unafanya kwa sababu unafanya hii kwa Bwana. Kingine ambacho nimekiona katika huo mstari wa 28 inaposema, lakini Mungu amenionya nisimwite mtu awaye yoyote mchafu wala najisi. Wapendwa, kuna maonyo mengi sana ambayo Mungu anatupa. Na hata Biblia yote imejaa warning, a lot of warning. Kuna maonyo ambayo tunayapata mioyoni mwetu, Mungu anazungumza na sisi, wengine kwenye ndoto. We need to be careful what the Lord is saying. Neno la Mungu linatuambia katika ni Zaburi 40 inasema, kuyafanya mapenzi yako e Mungu wangu ndio furaha yangu, naam sheria yako imo moyoni mwangu. Sheria ya Bwana ikikaa moyoni mwetu, tutaweza kuyafanya mapenzi ya Bwana. Umeona, tutaweza kufanya kile Bwana alichotuonya, lakini tukiwa tunafuata tu mapenzi. Sorry, one moment. Let me just one moment, sorry. Inawekwa YouTube baadaye. Sorry. One moment. Okay. Now, mstari wa 28 nimemaliza. Mstari wa 31 neno la Mungu linasema, akasema Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa. Wakati Kornelio anajaribu tena kunani, umeona, na sisi inabidi na sadaka zako zimekumbukwa mbele za Mungu. Jamani wapendwa, ni muhimu sana sadaka zetu zikumbukwe na Bwana. Katika Luka 18 Bwana Yesu akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu, na Mungu je, hawakuwapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Hapa ni Bwana Yesu alikuwa anamzungumzia yule mwanamke aliyeonewa. Kwa hiyo kama alivyosema Sister Kanana, Kornelio alikuwa anamtafuta Mungu kwa muda mrefu, ndio maana akapata hayo maono ya kutokewa na malaika kuja kumtembelea. Lakini na sisi vile vile mara nyingine tunamtafuta Mungu lakini tunakata tamaa. Hapa ni kujitia moyo tu kama Bwana Yesu alivyozungumzia katika Luka 18 kwamba ikiwa yule mfalme alikuwa muovu, alimsikia yule mama ambaye alikuwa ameonewa, je, Mungu wenu? Yaani sometimes hata mimi saa nyingine nakataga tamaa, lakini huu mstari nikiukumbuka nasema no, I shouldn't, kwa sababu wanadamu ni waovu kuliko Mungu na Mungu ni wa haki. Ataiona, kinachotakiwa ni imani. Ndio maana Bwana Yesu akasema, je, akija ataiona imani duniani? Kwa tunaona hata huyu wakati anatembelewa ni kwa sababu imani yake bado ilikuwa katika kuomba. Mstari wa 33, mstari wa 33 inasema, mara nikatuma watu kwako, nao umefanya vyema kuja. Basi sasa sisi sote tupo hapa mbele za Mungu tupate kuyasikiliza maneno yote ulioamriwa na Bwana. Hapa tunaona Kwamba pamoja na kuwa ilikuwa ni wanadamu wamekaa pale, yuko Petro, yupo Kornelio, ipo familia yake, lakini bado Kornelio alikuwa na ujasiri wa kuona kwamba yuko mbele za Mungu. Na sisi vile vile tunatakiwa mahali popote tunapokuwepo, ambapo pana makusanyiko ya wana wa Mungu, tuwe na hiyo consciousness kwamba God is here. Ndio maana katika nani, neno la Mungu linatuambia mahali popote walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi nipo papo hapo katikati yao. Na sisi tunajua kwamba Kornelio at this moment alikuwa bado hata hajaokoka, lakini bado alikuwa na huo nini perception kwamba hapa nilipo yupo Mungu na hapa tulipo tupo mbele za Mungu. Amen, na sio mbele za Petro. Unaona, saa nyingine tunaweza kuwa tuko mbele ya especially wakiwa ni wahubiri wakubwa au watu wakubwa, tunaona kama tuko mbele ya huyo mtu, lakini hebu tuweke macho yetu tumwangalie Kristo ambaye tuko mbele yake. Kingine ambacho nimekiona huo mstari wa 33 unasema upate kuyasikiliza maneno yote tupate kuyasikiliza maneno yote ulioamriwa na Bwana. Unajua ni mara nyingi sana Wakristo hata tunavyoenda makanisani au tunakuja mahali hapa, lakini kusikia hatusikii. Yaani ni kama saa nyingine mi nasemaga, saa nyingine yani wakati ukishajiona, saa nyingine inabidi huwa unajikumbusha mwenyewe. Ukiona unavusha, huwa unajikumbusha mwenyewe, I'm here to hear God. I am here to listen. Sio nianze kuwaza tena, nikimaliza hapa nianze kupika, sijui nyama yatoa, sijui kitu gani, yani unajua tena tena, especially sisi wanawake. Lakini tuwe na hayo masikio ambayo yanatufanya tusikilize. Zaburi 85 mstari wa 8 inasema, na nisikie atakavyosema Mungu Bwana, maana atawaambia watu wake amani, naamu ataua wake pia, bali wasiurudie upumbavu tena. Kwa hiyo tunapokuwa na intention, hii this one is intentional, intentional listening, that's what we need to have. Sio kusikia bara bara baba, unasikia kama mtu anaongea Kichina. Hapana, intentional listening. What is God telling me today? Hiyo ndio iwe intention yao. What is God telling me now? Ndio inatakiwa wakati tunamsikiliza Mungu. Kingine nimeona huo mstari wa 34, Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Unajua huu mstari watu wengi huwa tunaishiaga huo mstari wa 34. Bali umeona una bali, ina maana mstari wa 34 na 35 unatega bali katika kila taifa mtu amchae na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Kwa saa nyingine unaweza ukakuta mtu anaongea out of context ya Petro alikuwa anaongea, kwa sababu anaishia hapo hapo. Mungu hana upendeleo bwana, Mungu hana upendeleo, lakini context yake ni wrong. Hapa huyu alikuwa anazungumzia kwamba Mungu hana upendeleo, mtu yoyote atakayemtafuta kwa bidii Mungu atamuonekania kama alivyosema Sister Kanana. Na mstari nilioupenda ni Mithali 8, inasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo it's not a matter tunavyosemaga Mungu ana upendeleo kwamba anampenda tu kila mtu. Mbona kuna watu wanaenda motoni? Yes, Mungu anaupenda kama pendo, lakini bado Mungu ana ile nini tuseme hotspot kwa watu wanaompenda. Umeona? Na ndio maana huyu alipelekewa malaika, ndio maana huyu anasema hakika, bali katika kila taifa. Well, it doesn't matter who you are, where you are, when, nani, wakati gani, ukiamua kuweka nia yako kumtafuta Mungu, Mungu hana upendeleo. Mungu atakutokea tu. Kingine mstari wa 36, Petro alikuwa anasema neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo ndiye Bwana wa wote. Kwa hapa tunaona Petro kwa mara ya kwanza anafumbuliwa macho na ufahamu kujua kwamba Yesu Kristo sio wa Wayahudi tu, ni Bwana wa wote. Ndio maana neno la Mungu linatuambia katika Wakorintho wa pili sura ya 5, maana upendo wa Kristo wathibitisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili ya yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Kwa hiyo Bwana Yesu alikufa kwa ajili ya kila mmoja, yoyote atakayemwamini na kumpokea Bwana Yesu yuko tayari kumpokea. Amen. Okay. Kingine ni kwamba hapo katika huo mstari anasema kwamba habari njema ya amani, habari njema ya akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo. Hii imenifanya nifikiri sana, kwa sababu saa nyingine unaweza kukuta injili inahubiriwa lakini sio injili ya amani.
Ni injili ya mafarakano, ni injili isiyo ya Kristo. Kristo ni wa amani, na hata tukisoma Isaya 9, wakati Isaya anatabiri kuja kwa Yesu, anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Kwa hiyo Bwana Yesu ndiye mfalme wa amani, na ndio maana hata wakati anaondoka anasema amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo nyinyi sivyo kama ulimwengu unavyowapa. Kwa hiyo tusifadhaike wapendwa, injili ya Kristo ni injili ya amani, na hata ukihubiriwa unatakiwa usikie amani moyoni mwako. Unapopewa instruction unatakiwa kuwe na amani moyoni mwako, kwa sababu huyo ndio Kristo, ndio mfalme wa amani na sio any other way. Kingine ambacho nimeiona mstari wa 38 anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Umeona kama Sister Jane alivyosema, nguvu inatokana na Roho Mtakatifu, lakini tunaona kwamba neno Kristo, kwanza neno Kristo as it itself, neno Kristo maana yake ni mpakwa mafuta, na Mungu kweli alifanya vivyo hivyo, alimpaka Yesu Kristo mafuta ambayo ilikuwa ni Roho wa Mungu ambaye alimwezesha Bwana Yesu kufanya makuu kama ilivyokuwa katika Isaya 61 ikasema, Roho ya Bwana i juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu wa habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo na kuwatangazia mateka uhuru wao na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Kwa hata mimi na wewe tukikubali kutiwa mafuta tutaweza kufanya kama hivi Bwana Yesu alivyofanya, kwa sababu hapo neno la Mungu linasema akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Kwa hiyo hizi kazi zinawezekana tu pale ambapo tutakuwa na Roho Mtakatifu, tutajazwa Roho Mtakatifu na kujazwa mafuta. Kingine nimekiona ni Yesu anavyosema akazunguka huko na huko. Hii nayo ikaniwazisha kwamba je, si tunazunguka zunguka kufanya nini? Bwana Yesu alizunguka kwa kusudi. Inasema alizunguka zunguka huko na huko akitenda kazi njema. Saa ingine unaweza ukazunguka without purpose, but Jesus had a purpose. Na muda ambao amekaa ulimwenguni, kuna siku tulikuwa nazungumza, na nani? Yesu alikuwa ulimwenguni kwa miaka 3 tu, lakini kila alichokuwa nakifanya alikuwa anakifanya kwa purpose. Yawezekana hata sisi wengine tumesha toka tumempokea Yesu zaidi ya miaka 3, but we have not even done one of 10,000 of what Jesus did in 3 years. Mungu atusaidie. Na neno la Mungu linatuambia katika Petro wa kwanza sura ya 5, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtia yeye fadhaa zenu, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba ungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Kwa hapa tunaona upande wa giza una kusudi na upande wa nuru una kusudi, na sisi ni watoto wa nuru, tunatakiwa tuwe na kusudi kama la Bwana Yesu, kwamba kuzunguka kwetu kuwe kwa kutenda mema na sio kuiba, kuharibu na kuchinja kama alivyo Shetani. Mstari huo huo unazungumzia kitenda kazi njema. Yohana 9, huyu huyu Bwana Yesu akasema, imetupasa kuzifanya kazi yake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Wapendwa, sisi wote tumeitiwa kufanya kazi njema, na ndizo hizi Bwana Yesu anazungumzia katika Yohana 9 kwamba tunafanya kazi njema kabla usiku haujaenda. Jamani, kila mtu ana usiku wake. Kuna wakati hutaweza kufanya unayoyafanya sasa hivi, na it will be nini niseme, it will be so sad kwamba unafika mahali unasema I wish wakati ule ningefanya 1 2 3, lakini giza limeingia. Na giza linaweza likaingiaje? Unaweza ukaumwa ukawa mahututi, unaweza ukaondoka Mungu akakuchukua, Yesu anaweza akarudi. Yote hivyo vinaweza kuwa ndio usiku wetu. Una circumstances zako za maisha zinaweza zikabadilika kabisa, totally you cannot do anymore what you are able to do now. Kwa hiyo Bwana, wakati kama Bwana Yesu alivyosema, wakati ni mchana, tufanye kazi ya Mungu wapendwa, tujitahidi, tujisukume. Muda hautu, yani tu mara nyingine tunahisi kuna ule mstari kwenye Mithali unasema kwamba Mhubiri inasema God has put eternity in our hearts. You know that is the reason why everyone think they have time in this world. Kwa sababu in our hearts we feel like, oh, there is tomorrow. How do you know there is tomorrow? There is no tomorrow. Today ukisikia sauti ya Mungu uinuke na uifanye kazi ya Mungu. Amen.
Kingine ambacho nimekiona katika huo huo mstari unazungumzia watu walioonewa na Ibilisi. Jamani, watu wameonewa na Ibilisi na wako nje wengi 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 wengi, lakini neno la Mungu linatuambia huyu Bwana Yesu, wale watu hawajaisha, bado wapo. Shetani ni mwonezi, na mtu akishaonewa, amefungwa, hawezi kujifungua mwenyewe, anahitaji mtu mwingine amfungue. Umeona? Na ndio huo huo mstari wa kwamba roho ya Mungu ijuu yangu. Hiyo Isaya inasema kwamba kuwafungua waliofungwa na kuwatangazia. Ni mimi na wewe wapendwa, ndio tunatakiwa tuwatangazie wengine kwamba ni wakati wao wa kufunguliwa. Hawezi kujifungua. Mfungwa atajifunguaje mwenyewe? Afungwa mikono, geti limefungwa, anajifunguaje? Kwa hiyo sisi tujue hiyo, tuwe na ufahamu huo kwamba Ibilisi ni mwonezi, na hiyo ni kazi yetu ambayo Bwana Yesu ameiacha kwetu na sisi tunatakiwa tuzifanye. Kingine nilichokiona mstari wa 39 ni kwamba habari inasema kwamba Mungu alikuwa pamoja naye. Wapendwa, bila kuwa na Mungu, Mungu asipokuwa upande wetu, hatuwezi kuifanya kazi ya Mungu kama inavyotakiwa. Zaburi 18 mstari wa 29 inasema, maana kwa msaada wako nafuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu naruka ukuta. Hakuna kisichowezekana Mungu akiwa upande wako. Tatizo ni kwamba mara nyingine tunafanya bila msaada wa Mungu, lakini hapa inatuambia hata likiwepo jeshi. Unajua jeshi kama lile, unaona Israeli na hao manchi mengine hivi, mnajua Israeli ni nchi ndogo sana, haina hata watu bilioni ngapi, lakini angalia inavyowasambaratisha watu wote wa pale Middle East pamoja na silaha zote walizonao. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko upande nao, na wenyewe wanajua kwamba kwa vile Mungu yuko upande wetu tunafuatia jeshi, halijalishi hilo jeshi ni kubwa kiasi gani na ukuta uko hai kiasi gani, Mungu anawasaidia na Mungu atatusaidia wapendwa, tukikubali kumweka Mungu kuwa upande wetu kwa kufanya mambo yake. Amen. Naomba Joyce usome mstari wa 39 mpaka 48.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndio sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Si kwa watu wote.
Yeah, mstari wa 42.
41. Okay, 41 sidhani kama nimeusoma.
Ah, okay, sorry. Umesema kwa wafu.
Oh, nimeusoma yeye. 42. Akatuagiza tuwahubiri watu na kuwashuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu kwa walio hai na wafu. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila mwaminiye atapata ondoleo la dhambi. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wabatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Ndipo akamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Amen.
Amen. Amen. Haya, moderator naomba uendelee.
Haya, asante dada Joyce kwa kutusomea. Tunajifunza nini jamani? 39 mpaka 48. Karibuni tuchangie. Naangalia hapo kwenye listi yangu hapa mikono. Dada Jane, karibu.
Asante. Naomba nianze kuchangia huu mstari wa 47 kwanza, alafu ndo nitapanda juu. Alafu naomba kama kuna mtu atanyoosha, unaweza kuniambia uruhusu mtu mwingine ili watu wengine waweze kupata chance. Mstari wa 47 na wa 48 tumeona kwamba kulikuwa kuna nini, wakawa washiriki walipopata hiyo Roho Mtakatifu, ndio washiriki wa mwili wa fumbo kwa Kristo, Na bado Petro alikuwa anahitaji kwamba wapokee ubatizo wa maji ili waweze kuwa washiriki wa kanisa la Kristo. Amen. Na 48 ni watu wa nini wa mataifa nini walimwamini Mungu. Anyway, ngoja niongelee hapo katika kuna ubatizo wa Roho ndio huo Mtakatifu na ubatizo wa maji. Kwa hiyo tumeona hivi vyote vinaendana kwa pamoja. Tunampokea Roho na vile vile tunahitaji ubatizo wa maji. Na tunajua kabisa kama Yohana Mtakatifu, sorry, Yohana Mbatizaji alikuja kwa ajenda hiyo hiyo, kwa sababu tunajua kila mtumishi alikuja na ajenda yake. Umeona? Lakini Yohana Mbatizaji, yani pointi yake kubwa, mumrudie Mungu, msamehe dhambi, na akawa anawabatiza watu kwa maji. Kwa hiyo na sisi tukiwa kama Wakristo kwamba hivyo vitu tunavihitaji na tunavyoenda kutenda kazi, kwa sababu mimi hapa nachoamini kwamba tunayasoma haya maneno na ninaamini wote hapa sisi ni watenda kazi, hatuwezi tukaacha kazi, hatuwezi kuacha kila kitu. Kila Jumamosi tunakusanyika hapa, kwamba ni leo au kesho utakutana na mtu ambaye utamuhubiria. Umeona, unapomhubiria atapoamua kumpokea Yesu, ndio kuna hivyo vitu viwili lazima avipate kwa kumuongoza, au kama utampeleka katika sehemu nyingine zaidi ili iweze kutendeka. Alafu ninakuja katika mstari wa 39. Hapo alivyokuwa anaongea ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa anathibitisha ukweli na uhalali wa matukio wanaoyaeleza. Tuseme kama mimi naongea kwa ujumla kama wanafunzi wa Yesu, kwa sababu hakuwa Petro peke yake, lakini alikuwa anajaribu kuongea. But my point, mimi na wewe tuna ule ukweli na uhalali ambao tunaujua juu ya Kristo, kwa sababu tunapokuwa kama katika wanafunzi wake, kwa sababu mimi wala just ninavyoona sasa hivi tuko kama wanafunzi wa Yesu, mimi na wewe. Je, tuna kitu ambacho tunaweza kumuongelea mtu, kumuelezea mtu uhalali na nini, yani kwamba wale waliyashuhudia wakiwa wanatembea naye, umeona, kila siku, lakini sisi tumempokea kwa imani. Je, bado tunaweza tukamshuhudia kwa matukio au kwa uhalali au kwa chochote kile? Tunavyokuwa chini yake, tunavyomtafuta, hivi vitu vyote tunaweza tukamshuhudia kwamba mimi nasimama hapa leo hii, ukiniuliza kwa nini je, nimempokea Yesu, kwa nini unampenda Yesu, ninaweza nikaja sababu ya kwanza ni katika vitu vyote mimi na amani ya Kristo. Inapokuja mambo mengine siogopi kwa sababu na imani hii. Umeona, hii amani amenipatia Kristo, nitatoa na vitu vingine. Kwa hiyo haimaanishi kwamba wale, okay, sorry, so kama haimaanishi, inaonekana wale waliongelea katika vile, lakini I just want you to be in the picture kwamba wewe unamshuhudiaje huyu Yesu, unamweka wapi katika ule, yani kumthibitisha kwenye ukweli na uhalali wa matukio ambayo wewe umeyaona, wewe amekutendea. Hii ndio pointi yangu. Alafu nakuja katika mstari wa 48, sorry, mstari wa 40, mstari wa 40 hapa, sorry kidogo. Tunaona kwamba kuna nini ni ufufuo wa hiyo wa siku ya tatu ambao tunajua, ambao ni Mungu mwenyewe alikuwa anajidhihirisha yale aliyoyasema yote katika vitabu vyote vilikuwa vinasema kwamba atafufuka siku ya tatu, na hiyo utatu wenyewe unaeleweka, ule utatu wenyewe ni ukamilifu. Kwa hiyo ilikuwa imeshakamilika katika ule kufufuka kwake. Umeona, na nitakuja nitaongelea tu mstari wa 43 ambao unaonyesha tu umuhimu wa kuwa na imani katika Yesu Kristo kwa uokovu, kwa sababu tunaweza tukawa na imani kwamba tunajua kuna yale majina yetu, Jeni, sijui Josephine, sijui nani, majina tu yanakutambulisha tu kama wewe ni Mkristo. Lakini je, una imani? Kwa sababu ile imani tumeambiwa ukiwa na ile imani hata kama punje ya haradali unaweza ukaambia mlima huu ng'oka. Je, mimi na wewe ile imani ya uokovu, ile imani ya Kristo tunayo ya kuambia mlima huu ng'oka kwa ile kama punje ya haradali? Alafu naomba niongelee tu mstari wa 44. Mstari wa 40, sorry, mstari wa 43. Sorry, mstari wa 44, watu wa mataifa wanamwamini, yani wanamwamini Yesu Kristo katika hiyo masuala ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo na sisi tunavyoenda kuhubiri lazima hichi kitu na sisi tukakitendee kazi, kama hapa tunapoona pale Petro alivyokuwa amehubiri. Na kingine tena nataka niongelee katika lile neno alivyopewa, ile katika lile neno alilokuwa anahubiriwa hapa kwenye kuhubiri, samahani kidogo.
Tunapokuwa tunahubiri au tunapokuwa tunamwambia Mungu kwamba sisi ni chombo, Mungu katutumie, lile neno tunaenda kuhubiri, tumuombe Mungu akalitie nguvu likabadilishe mtu. Ni kama hapa yeye Petro alikuwa anaongea sawa, alikuwa anahubiri, lakini alikuwa na zile nguvu za Mungu, na ndio maana alivyofika lile neno ile, wale watu wakafanya wakapokea kipawa. Kwa sasa kama Petro alifanya vile, na sisi kwamba tunapokuwa tunakuwa tunaomba au tunaenda kufanya kazi ya Mungu, tupige goti kwanza kabla tujafanya ile kazi. Mungu, mimi ni chombo unanitumia, na hili neno, mstari wote utakaousoma au andiko lolote utakalolitumia, omba kwa Mungu lile neno likabebe nguvu. Hata kama unakuwa unalitamka, wewe unaweza kushangaa unalitamka mdomoni, lakini nyuma ile lile neno limejaa nguvu. Kwa lile neno litaenda kufanya ile kazi ya Mungu mwenyewe. Wewe utakuwa tu kama msemaji, lakini nguvu za Mungu zimefanya nini? Zimebebeka katika lile neno. Basi na mstari wa 45, jamani, mimi nimeona tu ni Roho Mtakatifu ana nini? Anamimina juu ya mataifa. Yaani inamiminika, sio, I don't know how to say it, juu ya mataifa na kuashiria enzi mpya ya wokovu wa ulimwengu wote na kujumuishwa. Kwa hiyo sitaongea sana kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu na wewe tumeiongelea sana. Kwa hiyo tunaendelea tumuende kumuomba Mungu atushushie hii Roho Mtakatifu tunaposimama sehemu yoyote. Roho Mtakatifu yani tuseme anabeba show yeye mwenyewe. Wewe unakuwa umebaki tu pale kama mtendakazi, umeona, unasema ile kazi kama Mungu aliyokutuma, kama alivyosema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Kwa hiyo unasimama, I'm giving you that, unamwachia Roho Mtakatifu mwenyewe anafanya ile kazi. Kwa hiyo mimi naomba niishie hapo, na Mungu atujalie kwa imani, na Roho Mtakatifu asituache, azidi kuongezeka, azidi kuongezeka, ambao ndio anakuwa mafuta mabichi, ili aweze kufanya kazi vizuri katika kila sehemu ambayo tutakuwa tunatumika. Mbarikiwe.
Amina, asante sana dada Jeni, namkaribisha dada Kanana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nataka kuchangia mstari wa 42. Point nilikuwa nataka kuileta zaidi ni issue ya judgment. Watu wengi tunapenda sana kuhubiri bila kuonyesha kwamba mwisho ni nini. Unaona hapa anasema kwa nini anahubiri, kwa sababu kuna judgment at the end. Kwa hiyo ni muhimu sana katika mahubiri yetu au kushuhudia kwetu tuweze kuweka hizi element kwamba jamani, kuna mwisho, kuna judgment day ambao Mungu atakuja kujudge. Kwenye ule mstari wa John 5 mstari wa 22 nadhani anasema, for the Father judges no one but has committed all judgment to the Son. Tunaona kwamba there is a judgment day, isipokuwa inahubiriwa katika haya mahubiri tunakosea. Mimi ninavyofikiria mimi kwa mwenyewe kwamba tunakosea, tunatakiwa tumwambie mtu kwa sababu ajue kwamba mwisho wake ni nini. Nilikuwa tunataka kuongezea hiyo point. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, kwamba mwisho wa yote kuna judgment. Karibu sana. Karibu Sister Rebecca umalizie.
Samani kidogo dada nani, nataka niongelee hapo, niunganishe kidogo kwa dada Kanana. Hiyo katika hiyo point yako uliongea kidogo tu, mimi nataka niongezee tu. I'm sorry kula. Yaani pale alivyosema kwamba ile hiyo kwamba siku ya mwisho kuna hiyo judgment. Mimi ninavyoona katika kila sehemu wewe utapokuwa umetumwa au unapoona kama unaenda kutumika kwa ajili ya ile kitu, kuna mwingine unaweza kumwambia tu, mwingine tu amekaa tayari katika kutokubali. Kwa hiyo unaweza kaingia tu katika njia kwamba Mungu ni pendo, Mungu anapenda watu. Kwa hiyo inategemea kipawa Mungu alichokiweka kwako wewe, au ile siku kusudi lako ni nini, au moment ile ulikutana na yule mtu, kwa sababu kila mtu anakutana na moment platform. Umenielewa? Kwa ile platform, kwa sababu wewe unamjua Mungu, utaingia katika ile platform iliyopo kwa kuachilia neno lake. Kuna mwingine utamwambia Bwana, siku ya mwisho kuna hukumu. Lakini kuna mwingine unaweza kumkuta tukamwambia Bwana, sikiliza, tunamfuata Yesu kwa sababu Yesu ni pendo, upenda watu, atafanya hivi na hivi, hivi vyote tunavyoona vimekataliwa, ni hivyo. Kwa hiyo mimi point yangu ni kwamba tunapojiweka katika mikononi mwa Mungu, atatuongoza Roho Mtakatifu in that moment. Na ndio maana kuna hata wachungaji ukisikia akisimama tu yeye anahubiri hukumu, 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 lakini kuna mwingine tu anakuja anahubiri tu katika upendo wake, na kuna mwingine anahubiri katika I don't know. Ni hiyo tu nataka nijazizie hapo. Barikiwe.
Amen. Karibu Sister Rebecca.
Amen. Asanteni wapendwa kwa michango yenu mizuri. Ya, ni kweli kwamba ni jinsi Mungu anavyotujalia na Roho Mtakatifu atakavyotuongoza, kwa sababu kwa watu wengine ukimhubiria hukumu Ana resist. Nakumbuka mimi nilivyokuwa mdogo, it was injili ambayo nilikuwa naisikia ilikuwa ni ya hukumu sana, hapakuwa na upendo. Kwa hiyo I never knew the love of God in my life. Yani sikuweza, nimekuja kusikia love of God nilivyokuja huku UK. Sasa watu wakihubiri wanahubiri love of God and then I'm like, Mungu huwa ananipenda, lakini wakati huo nilikuwa nahubiriwa hukumu. Kwa hiyo mimi nikawa na resist kwanza, naona ni mbali huko hukumu mpaka nife ni leo, na najua hata kuna ndugu zangu ambao huwa wanasemaga, sisi ukoo wetu bwana tumejaliwa, Mungu anatujalia. Wanaona I'm 20, kwa nini niokoke? Kama nitakufa nitakufa 60, huko nikifika 50 nitaokoka nikutane naye, ili nikifika huko kwenye hukumu. Lakini anashindwa kujua kwamba hata pale alipo ni upendo wa Mungu, na ule upendo wa Mungu ndio umsaidie. Kwa hiyo nadhani hata kwa Petro ni kutokana na judgment, yani alijaliwa vile maybe, na ndio maana hiyo Sister Jane ulivyozungumzia, inawezekana palikuwa na mtu mmoja au wawili muda wake umeisha, ndio maana hukumu saa nyingine Mungu anataka uizungumzie, au kama sasa hivi Bwana Yesu anakuja, inawezekana God, nani, Holy Spirit akatu prompt kuzungumzia hukumu, but whatever we do, we do it for the Lord. Hata kama wewe ni unahubirigi upendo siku Roho Mtakatifu anakuambia hubiri hukumu, hubiri hukumu. Kama wewe ni wa kuhubiri hukumu siku Roho Mtakatifu anakuambia hubiri upendo, hubiri upendo. Amen. Cha muhimu ni watu wanatakiwa wamjue Yesu. Hapa tunaona tena mstari wa 39 anasema nasi tu mashahidi wa mambo yote. Nikajiuliza, je, sisi, mimi na wewe tumeitwa tuwe mashahidi, lakini je, tunafanya huo ushahidi? Tunamshuhudia Yesu mahali tulipo, mahali tunapokuwa, tunamshuhudiaje? Tena wakati watu wanachangia, nilikuwa nawaza kama mimi kwa mfano sasa hivi I'm very restricted on where I can go, how I can go, when I can go, lakini najua kwamba ipo platforms nyingi ambazo I can send the word na mtu akasikia huko huko alipo, hata akiwa Kazakhstan atalisikia. I encourage you girls, watu mnaonisikiliza, wanaume, wanawake, watoto, vijana, let's use this technology, kwa sababu tutakapofika mbinguni tuje tukutane na watu wa karne ya kwanza ambao walikuwa wanapiga mguu kwata kwenda kuhubiri Injili, na sisi Mungu anakwambia we, ndio maana niliachilia teknolojia wakati wenu ili wewe uweze kufanya, kwa sababu nilijua utakuwa busy, utaweza kwenda. Lakini kwa nini hujatuma hii? Nimetuma hii, imetumwa kwako, imeishia kwako, umeisave. Na lile neno lilikuchoma au ulisikia sauti na kuambia tuma, ukutuma. Mungu atusaidie, kwa sababu Bwana Yesu mwenyewe katika Isaya 48 mstari wa 10 nasema, ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hakuwepo mwingine. Wapendwa, sisi ni mashahidi na kokote tulipo tunatakiwa tutoe ushahidi. Kingine ni maagizo. Mstari wa 42 anasema akatuagiza tuwahubiri watu na kuwashuhudia. Unaona, palikuwa na maagizo. Maagizo yapo leo katika Mathayo 28, kitabu cha Mathayo tulisoma. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Hiyo ndio agizo kubwa kwa kila mtu, na hamna mtu ambaye amempokea Yesu aseme mimi na exemption, sijapewa ili agizo. This one is for each and every one of us. How you do it may be different from how I do it, from how somebody else is doing it, lakini kusudi ni moja, watu waweze kuwa wanafunzi wa Yesu. Amen. Kingine kama alivyosema Sister Kanana, imezungumzia kwamba Yesu ni muhukumu. Ni kweli kwamba Yesu ni muhukumu, na ukienda kusoma Timotheo wa pili, waraka wa Timotheo wa pili sura ya 4 inasema na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Kwa hiyo sisi, naenda the other side sasa. Sisi ambao tunajua ipo hukumu, neno la Mungu linatuambia tuwe tayari wakati wote kuhubiri neno, kukaripia, kukemea, kuonya, lakini wakati tunafanya hivi tufanye kwa uvumilivu wote na kwa kufundisha na kwa upendo. Amen. Mstari huo mwingine umezungumzia manabii, inasema mstari wa 43 unasema huyo manabii wote walimshuhudia. Ni kweli Yesu kila nabii ambaye alikuja kabla yake alimshuhudia Yesu.
Na hawa ni bahati mbaya sana kwamba Wayahudi pamoja na kuwa waliwaamini manabii na mpaka leo Mayahudi bado wanaamini maneno yaliyosemwa na wanabii, lakini walishindwa kumuona Yesu wakati alipokuja mbele yake. Tunaona hata Mungu mwenyewe alifanya unabii pale bustani ya Edeni. Neno la Mungu linatuambia katika Mwanzo 3, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, alimchinja kondoo pale na kuwafanyia mavazi, kuwaonyesha kuwa hiyo aibu yenu mlionayo iliyoletwa na dhambi itaondolewa na Kristo mwana kondoo. Ndio maana Bwana Mungu alimchinja mwana kondoo. Kwa hiyo there was no reason kwa wao kuendelea kushikilia tabia na culture zao. Mstari wa 43 huo huo unazungumzia kwamba kwa jina lake kila aaminie apate ondoleo la dhambi. Umeona? Hii ni muhimu sana kwamba neno la Mungu linatuambia kila aaminie, na hii imenikumbusha Warumi 10 inasema imani huja kwa kusikia na kwa kusikia huja kwa neno la Mungu. Basi huu mstari unasema hivi kwenye Warumi 10, hiyo ni Waibrania inayosema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa imani. Kwa hiyo hamna mtu ambaye atamwamini Kristo bila kusikia. Sasa ukienda Warumi 10 inasema basi wamuitaje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo muhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Kwa hiyo wapendwa, hapa pana kazi kubwa sana kwetu wote, kwamba tunataka watu wamwamini Yesu. Watamwamini vipi sasa wakati hawajasikia? Na watasikiaje sasa kama hayupo mhubiri? Okay, mi siwezi kumhubiri. Do I sponsor watu wengine kuhubiri watu? Do I send people kuhubiri watu? Wanapokuja watu wakasema mimi naenda kijiji fulani, sina, nahitaji hela ya mafuta, nahitaji bodaboda, niwekee mafuta. Do I do it? Do we know kwamba unapompa mtu yule atakapoenda kule kijijini au kokote atakapoenda, atakapopata yale mavuno na wewe unapata sehemu ya mavuno yale? Ndio maana Paul akasema kwamba anayepanda ni Apollo, mmojawapo anapanda, mmojawapo anamwagilizia, kile anayekuza ni Mungu. Umeona, tunaweza wote tusiweze wote kwenda Kazakhstan, lakini wapo wanaoweza, wanahitaji sisi kuwatuma kwa resources zetu. Tusipoweza kwa resources, kwa maombi, tuwatume kwa maombi yale magumu wanayokutana nayo kule waweze kuyashinda. Amen. And tena vile vile mstari wa 44 Petro akawa anasema maneno hayo, akasema Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Yaani wakati wanasikia lile neno wakashukiwa na Roho Mtakatifu. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linatuambia shuhuda zako ni za ajabu, ndio maana roho yangu imezishika. Kuingia kwa maneno yako kwa tia nuru na kumfahamu mji. Yaani kila wakati neno la Mungu linapoingia katika mtu linaondoa ujinga na kuingiza nuru. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya ni kulitamka neno la Kristo. Na ndio maana hata Bwana Yesu mwenyewe akasema maneno yangu ni roho. Kwa hiyo every time you hear the word of God unamsikiliza roho. Amen. Huo mstari wa 45 amezungumzia waliotahiriwa. Anasema na wale waliotahiriwa waliamini wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro. Hapa kwa vile vile tunaona waliotahiriwa, tunajua ni wale Wayahudi ambao wameokoka, wamempokea Yesu, ndio walikuwa wanaitwa wale waliotahiriwa, na wenyewe wakashangaa. Umeona kwamba jamani, kumbe hawa nao ni sawasawa na sisi, na hawa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu kama sisi. Lakini hiyo haitushangazi kwa sababu katika Isaya 40 Bwana Mungu anasema, je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana wa muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguzike. Wapendwa, hatuwezi kumchunguza Mungu kwa tumemwekea Mungu, this is the only way you do. Unajua kuna watu wamemweka Mungu katika box, this is how God does. Hivi ndio Mungu anaponya kupitia mafuta, Mungu anaponya kupitia mchanga, Mungu anafanya hivi. No, we need to be flexible na kumshangaa, na ndivyo tutakavyoendelea kumshangaa Mungu siku hadi siku. Amen. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo. Alafu kuna kingine ambacho nimekiona, Kwamba hichi kipawa cha Roho Mtakatifu sio cha watu fulani. Ndio maana Bwana Yesu katika Luka 11 mstari wa 13 akasema, ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Kwa hiyo kipawa cha Roho Mtakatifu ni kipawa chema ambacho Mungu hawezi akakiwithhold kwa wale wanaomuomba. Kwa hiyo mtu ambaye bado hajapokea Roho Mtakatifu, bado unaendelea, unatakiwa uende ukaombe, kwa sababu hicho ni kipawa chema ambacho Mungu anataka kila anayemuomba kwa bidii apate kukipata au anayemwamini. Hii neno la Mungu nimeongea. Bwana Yesu anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyoambia ni roho, tena ni uzima. Kwa hiyo kila tunaposikiliza maneno ya Mungu kama hivi leo, tunakuwa tunasikiliza uzima na yanatia nguvu, kwa sababu mwili haufai, lakini roho ina nguvu. Naomba dakika moja tu, moderator. Mstari wa 46 tunazungumzia kumwadhimisha Mungu. Wote waliposikia wakaanza kumwadhimisha Mungu. Ni hapa nimepapenda sana Zaburi ya 34 inasema, nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Mtukuzeni Bwana pamoja nami na tuliadhimishe jina lake pamoja. Wapendwa, tunatakiwa tujifunze sana kumwadhimisha Mungu kwa matendo mbalimbali Bwana anayoyafanya. Kama hayo ya kupokea Roho Mtakatifu ni mojawapo tu, lakini Mungu anatutendea mambo mengi sana. Ndio maana huyo aliandika Zaburi anasema anamwadhimisha Bwana daima. Ni kitu cha daima, sio tu unapoona kitu fulani kimefanyika, hata unapoona wengine wanatendewa, kama hawa Wayahudi waliotahiriwa waliona wengine wanatendewa wakamwadhimisha Mungu pamoja na wao. Na sisi vile vile tunavyoona wenzetu, Wakristo wenzetu wametendewa, Mungu amefanya kazi, hata si Wakristo, watu wengine wametendewa, hebu tumwadhimishe Mungu. Chamu ya mstari wa mwisho inasema, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe? Watu walipokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi, akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo, ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Tunajua tumeshazungumzia ubatizo wa maji, ni muhimu kwa Mkristo kubatizwa kwa maji pale inapowezekana. Najua kuna makanisa mengi yameweka sheria mbalimbali, lakini I believe sheria nyingi ziliwekwa kwa sababu ya vitu ambavyo vipo katika makanisa especially now. Mimi kanisani kwetu wenyewe nimeshaona kuna watu wanakuja wanakaa tu siku mbili, lakini walikuwa na ulterior motive, au mtu ambaye tumemsoma kama Simon. Tulivyosoma hii chapter ile nyingine, tulimsoma Simon yule ambaye na chapter ya 9 nadhani tulimsoma Simon yule ambaye alisema ameokoka, alafu baadaye anamwambia Peter, oh, naomba hela, naomba nani unipe iko kipawa ili aweze kuchaji watu. Umeona? Lakini hebu fikiria yule angeweza kupokea kila kitu in all, kumbe bado alitakiwa apate mafundisho. Kwa nini anapokea Roho Mtakatifu? Kwa nini anabatizwa? Anatakiwa utu wake wa nani ufe. Kwa hiyo Mungu atusaidie wapendwa, unaisikiliza kama bado hujabatizwa na umempokea Yesu, fanya bidii, fanya juhudi, na kama hujapokea Roho Mtakatifu, fanya bidii, fanya juhudi. Mungu wetu ni Mungu ambaye he does not withhold any good thing from us. Mungu awabariki. Narudisha kipindi kwa moderator.
Well, I heard.